Ninataka tujifunze neno la Mungu kwa kifupi hapa kidogo, ili tuone Mungu anatuelekeza nini kupitia neno lake, lakini pia tuweze kuwa up to date katika ufalme wa Mungu kuhusu habari ya neno lake. Kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17 na waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 20 na mstari wa 21. Tutaanza waraka wa kwanza wa Timotheo. Biblia inasema hivi, waraka wa kwanza wa Timotheo 3, waraka wa pili wa Timotheo 3:16-17. Kila andiko ni pumzi ya Mungu, lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Second Peter, waraka wa pili wa Petro 1:20-21. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena iliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Tuombe. Baba mwenyema, mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao umetubariki. Asante kwa ajili ya rafiki yangu mpendwa huyu hapa ambaye ananisikiliza saa hii na kunifuatilia online. Ninaomba ukambariki anapokwenda kusikiliza ujumbe huu, lakini pia ukatufunulie na maandiko kupitia Roho wako Mtakatifu, maana umesema kwenye Marko 12:24, je, ampotei kwa sababu hii hamyajui maandiko? Basi tujalie ili tuyajue maandiko. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Kichwa cha somo kinasema hivi: Biblia ni neno la Mungu. Biblia ni neno la Mungu. Kuna watu ambao wanasema Biblia sio neno la Mungu. Kuna watu ambao wanasema Biblia, haya yaliyoko ndani ya Biblia sio neno la Mungu. Sasa nataka tuprove, tuone Biblia definition yake, lakini pia maandiko yanasema nini kuhusu habari ya maneno yaliyoko ndani ya Biblia. Tutaangalia, tutaenda taratibu na tutajua kwamba maneno yaliyoko ndani ya Biblia, je, ni neno la Mungu au sio neno la Mungu? Biblia ni sauti yake yeye aketie katika kiti cha enzi. Kila kitabu, kila ukurasa wake, kila mstari wake, kila neno lake, kila silabi yake, kila barua yake ni maagizo na matamko yake yeye aliye juu. Pia Biblia ni sauti yake yeye aketie katika kiti cha enzi. Kila kitabu, kila ukurasa wake, kila mstari wake, kila neno lake, kila silabi yake, kila barua yake ni maagizo, ni mwongozo na maagizo yake yeye aliye juu. Biblia ni neno la Mungu, sio kipande fulani zaidi au kipande fulani kiasi, lakini vyote kuanzia mwanzo mwa Biblia mpaka mwisho mwa Biblia ni matamko yake yeye aketie katika kiti cha enzi, na haina dosari, ni sahihi. Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, vilivyomo ndani ya kitabu hiki ni maagizo na matamko ya Mungu. Ni maagizo na matamko ya Mungu. Hii inatuondoa kwenye yale mafundisho kwamba Biblia sio neno la Mungu. Kuna rafiki, kuna mpendwa mmoja anasema Biblia sio neno la Mungu. Ninaomba twende taratibu. Neno Biblia linatokana na lugha ya Kigiriki na Kiyunani. Kigiriki biblos, Kiyunani biblia, ambapo ina maana ya kitabu, kitabu au scroll. Kwenye Greek text ukienda ukitafuta pale, ukienda kwenye Greek wamesema biblos. Neno biblos wametafsiri writing book au scroll. Kwa nini scroll? Manake unajua wakati ule Biblia tulikuwa hatuna Biblia namna hii. Tulikuwa tuna zile scroll kwamba anafurumua hivi, inasomwa afu inafungwa, inawekwa zile scroll, sijui tutaziita kwa namna gani Kiswahili, lakini hivyo tunielewe. Scroll, kwamba ana scroll then anarudisha then ana pack wakisha baada ya kusoma kuanzia mwanzo mpaka Biblia. Hivi ni vitabu ambavyo hivi vyote hivi vilikuwa hivyo, lakini ashukuriwe Mungu kwamba walikuja wale ambao walijaliwa wakaandika wakavipanga, tukawa tunaye Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Walawi, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, sijui Judges, hivyo. So tulikuwa hatuna hivyo, lakini tulikuwa tuna hizo scroll, na ndio sasa kwenye Greek tunaita Biblos, ambaye sisi tunaita Biblia, kitabu cha Mungu kwa lugha rahisi, au neno la Mungu kwa lugha rahisi. Ndio hivyo Biblos. So twende tuangalie, je, hichi kitabu kimebeba neno la Mungu? Hichi kitabu kimebeba neno la Mungu, kimebeba neno la Mungu. Na kumbuka kwenye definition yangu imesema Biblia ni, sio Bible is contained. Imesema Biblia ni. Ikishakuwa Bible is contained, hiyo ni corrupt definition. Bible is the Biblia. The Bible is the none other than the voice of him that sits upon the throne. The Bible is none other than the voice of him that sitteth upon the throne. Sio the Bible contain. Ina maana ina contain, na ndio hawa wanatuletea habari ya kwamba Biblia sio neno la Mungu. Au neo evangelist, Biblia sio neno la Mungu. Biblia is the word of God completely. Sasa tuangalie kwamba tuangalie kwenye maandiko, maandiko yanasema vipi? Maandiko yanasemaje kuhusu habari ya Biblia? Maandiko yanasemaje kuhusu habari ya Biblia? Je, ni kweli ni kitabu? Je, ni kitabu cha Mungu au ni neno la Mungu? Au hichi kitabu kimebeba neno la Mungu? Sasa turudi kwenye proving ya maandiko. Kile kitabu cha nilichokusomea cha Timotheo wa pili 3:16, maandiko yanasema kila andiko ni pumzi ya Mungu. Kila andiko, nataka uone hiyo, kila, every scripture is given by inspiration of God. Every scripture. Na pale kwenye definition yangu imesema hivi, Biblia ni sauti yake yeye aketie katika kiti cha enzi. Kila kitabu chake, kila ukurasa wake, kila mstari wake, kila neno lake, kila silabi yake, kila barua yake ni muongozo na matamko yake aliye juu. Biblia ni neno la Mungu, sio kipande fulani zaidi au kipande fulani kiasi. Biblia ni neno la Mungu completely. Sasa angalia Paulo anamwambia nini Timotheo? Kila andiko ni, ukienda hapo kwenye Biblia yako ya Kiswahili, sijajua wametoa wapi hilo neno lenye, kwa sababu nimejaribu kuangalia version nyingi tofauti hapa kwenye hata hii ambayo ni national, hii International Standard Bible ambayo ni NIV, japo ni corruptible Bible, lakini wamesema kila andiko ni, kila andiko ni. So tunapozungumzia kuhusu habari ya ni, hicho unaona hilo neno ni, hilo neno ni ni la msingi sana kutoka kwenye lugha mama, kwa sababu hapa akiwa ni amesema kila andiko lenye, maana yake ni kwamba Biblia kuna mahali ni neno la Mungu na kuna mahali sio neno la Mungu, na hii inawapa nguvu hawa in court, nasema this false prophet, this false teacher, hawa waalimu wa uongo, hawa manabii wa uongo wanasema the Bible is contained, au the Bible is contained, kwamba Biblia imebeba, yani Biblia kuna, yani Biblia, I don't know, sijui Kiswahili fasaha cha neno contain, kwamba Biblia ina neno la Mungu, yani Biblia yani ina, yani kuna mahali kuna, yani Biblia, yani kuna mahali ni neno la Mungu na kuna mahali sio neno la Mungu. Sasa ikiwa kila andiko lenye pumzi, maana yake kuna andiko ambalo si la Mungu, kuna andiko ambalo si la Mungu. Ili neno ni kutoka kwenye Greek, neno ene is, Unajua hiyo ni third person singular. Ukienda kwenye part of speech hiyo ni third person singular. Sasa hilo neno ni la msingi sana. Hilo neno ni kwenye Griki, hilo neno lipo ambalo kila andiko ni pumzi, kila andiko ni pumzi ya Mungu. Kuanzia mwanzo mwa Biblia mpaka Ufunuo ni pumzi ya Mungu. Ndio maana akasema lafaa kwa mafundisho moja, lafaa kwa mafundisho kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. It is proven to teaching, kwa mafundisho, for doctrine. Umeona, lafaa kwa mafundisho, lafaa kwa mafundisho, lafaa kwa mafundisho kuanzia mwanzo. Kila andiko lililopo kwenye Biblia, kwenye hichi kitabu, hichi kitabu, kila andiko lililopo ndani ya hichi kitabu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo ni pumzi ya Mungu, lafaa kwa mafundisho. Na ndio maana ukienda pale kwenye Wakolosai 3 mstari wa 16, Paulo anawaambia na neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, huku mkionyana kwa saburi na neno la Kristo kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, neno la Kristo. Kwa sababu maana neno maanake neno linaelezea jambo au kitu. So neno la Kristo linamuelezea Kristo vile Kristo anataka, vile Kristo anataka uishi. So neno hili ni kila andiko ni pumzi ya Mungu, lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao. Unaona hiyo? Moja, mafundisho. Mbili, kuonya watu makosa, linaonya. Tatu, kuongoza watu. Neno kuongoza pale ni kucorrect, kusahihisha. Umeona? Kusahihisha. Na ukienda kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 105, maandiko yanasema neno lako ni taa, neno lako ni taa. Kuna mtu mmoja akatafsiri neno debar pale akaleta maana yake pale. Tuna walimu wa namna nyingi saa hii. Akatafsiri neno Kiebrania neno debar, akaleta maana yake ya ajabu ajabu pale kwa ajili ya kufeva kile ambacho anacho yeye. Mstari wa 105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Sasa anasema sio hili neno lako, anasema sio hili, anasema ukija kwenye hii Biblia maana yake ni unatafuta neno la Mungu. Kwa maana yake yeye anamaanisha lile ambalo litasema na wewe kwa wakati ule unasoma ndio neno la Mungu. That the wrong, that the false, huo ni uongo. Neno lako, na akatafsiri neno debar kwa Kiebrania, neno lako, akasema neno lako, neno lako, neno lako. Debar kutoka kwenye fair definition maana yake ni kwamba ni word, speech na speaking. Kwa maana yake ni kwamba neno debar ni neno. So neno lako na neno lako Mungu, lazima urudi kwenye context, mstari wa kwanza. Na yeye amesema kabisa, amesema kila neno, maana amesema neno unaposoma kwa mfano Zaburi ya 119 ina context yake, lakini yeye mwenyewe haendi kulingana na context ya Zaburi ya 119. Context, heri waliokamili njia zao waendao katika sheria ya Bwana. Heri maanake wamebarikiwa, wamebarikiwa waendao katika sheria ya Bwana. Na ndio sasa ukija kwenye Zaburi kwenye mstari wa 119 akasema neno lako ni taa, ni taa kwa sababu linamuongoza. Na ndio sasa ukirudi hapa anasema linamuongoza, maanake linamulikia njia yake, kwa sababu either njia linamulikia, maanake linamulikia ili aone atakapopita, so ili asimkosee Bwana Mungu wake, linamulikia ili asimkosee Bwana Mungu wake. Ndio maana akasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wangu. Sehemu nyingine akasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Unaona hiyo? Lazima uelewe context. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi, nisije nikaenda kinyume na agizo lako. Ndio maana ya mstari wa kwanza, heri walio kamili njia zao waendao katika sheria ya Bwana, katika maagizo. So nimeweka maagizo yako ndani ya roho yangu, nimeweka maagizo yako ndani ya roho yangu ili nisije nikaenda kinyume na maagizo yako. So hapa anasema nini?
Anasema kila andiko ni pumzi ya Mungu, lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa na kwa kuwaongoza, maanake na kuwasahihisha, kucorrect. Neno la Mungu linakusahihisha, lakini pia linakuadabisha katika haki, katika njia ambayo imekubalika mbele za Mungu. Ndio maana katika haki, katika njia ambayo imekubalika na Mungu. Kwa hiyo sasa anatudanganya na kutuambia kwamba pale anaposema neno lako ni taa, anasema sio neno la Mungu, anasema sio neno la Mungu, which ni false, ni uongo. So pale anaposema neno lako, maana yake agizo, maagizo yako, sheria yako, neno lako ambaye ni pumzi ya Mungu ameliweka ndani yake ili asije akamtenda Mungu dhambi. So pale illustration ametoa mfano mzuri kabisa, taa, mwanga, kwamba neno lako ni mwanga linanimulikia mbele. Lengo ni ili asitende dhambi. Kama vile mwanga, kama vile unachukua tochi unamulika ili uone unakopita, kwa sababu ukitembea gizani either utadumbukia kwenye shimo. So ile tochi ina kucorrect katika njia sahihi. The same apply kwamba neno lake Kristo, neno la Mungu ni mwanga, manake linamsahihisha katika njia zake ili asije akamkosea Bwana Mungu wake, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Neno la Mungu ni pumzi ya Mungu, lafaa kwa mafundisho, lafaa kwa kuonya watu makosa yao, kwa kuwasahihisha, kwa kuwaadabisha. Lengo ni nini? Mstari wa 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Hawezi kutenda matendo mema, hawezi kutenda matendo mema isipokuwa neno la Kristo limekaa ndani yako, linakufanya utende matendo mema. Na kwamba neno la Kristo likikaa ndani yako, tunapozungumzia neno la Kristo na tunazungumzia ndio Kristo mwenyewe, ndio Kristo mwenyewe, ndio Kristo mwenyewe, neno lake ndio yeye. So tunaposema neno la Mungu tunazungumzia Mungu. So tunaposema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako, maana yake neno la Kristo likikaa kwa wingi ndani yako, utayajua mapenzi yake Mungu, utajua mapenzi yake Kristo. Ndio hivyo. Lakini kile kitabu cha waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro, tuangalie pale waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 20 na 21. Waraka wa pili wa Petro, maandiko yanasema mkijua neno hili, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 20 na 21, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena iliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Nataka uone, mkijua neno hili maana yake nini? Mkijua neno hili, mkijua neno hili maana yake mkijua msingi huu, mkijua umuhimu wa neno hili, umuhimu wa neno hili, neno gani? Ya kwamba hakuna unabii, hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Yaani kwamba katika neno unabii, ujumbe, katika ujumbe wote uliopo katika maandiko kuanzia agano la kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, katika kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo hautafsiriwi kama apendavyo mtu fulani tu. Maana yake hauelezewi kama apendavyo mtu fulani, kama huyu alivyokuwa anasema kwamba Biblia hii, kwamba maandiko yaliyoko huku ndani sio maneno ya Mungu, sio maneno ya Mungu, wakati neno la Mungu lenyewe linatuambia kila andiko ni pumzi ya Mungu. So huyu anajaribu kuzungumza kitu ambacho kinamfeva ili alete uongo wake, alete fundisho lake la kudanganya watu. Sasa Petro anasema hivi, mkijua neno hili Kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Lazima mjue msingi huu. Huu ni msingi wa muhimu sana kwa Mkristo, kwamba kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, maandiko, ujumbe ulioko ndani ya maandiko hautafsiriwi kama mtu vile apendavyo. Ndio maana lazima uzingatie context, lazima uzingatie content, na lazima theology yako igovern your interpretation. So kama theology yako ni mbovu, interpretation yako itakuwa mbovu. So lazima hivyo vitu kadhaa uvijue. Kama unataka kufundisha, manake lazima ufundishwe na utafute chuo ambacho ni bora, ili theology yako unapointerpret, unapotafsiri maandiko, ili theology yako ikugovern, ikuongoze kutafsiri maandiko katika njia sahihi. Usije ukatafsiri kinyume, ukaongeza au ukapunguza, alafu ukaingia kwenye mashaka. Sasa anasema hivi, mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Mstari wa 21. Maana anatoa sababu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu. Nataka uone hiyo. Unabii haukuletwa kwa mapenzi, kwa makusudi ya wanadamu. Kwa hiyo unapotafsiri context, unapotafsiri maana yake unatakiwa ujue kwamba huu ni ujumbe wa Mungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ndio maana mstari wa 21 anatoa maana, anatoa sababu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Kwa hiyo tunapotafsiri, hatutafsiri kama apendavyo mtu. Tunapotafsiri, tunataka tutafsiri kama vile Mungu alivyokuwa amekusudia. Kwa sababu mstari wa 21 anasema maana kwa sababu unabii haukuletwa popote kwa mapenzi, maana unabii haukuletwa, ujumbe ulioko ndani ya maandiko haukuletwa kwa mapenzi ya mwanadamu, bali uliletwa kwa mapenzi ya Mungu. Mstari B, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Wanadamu, kumbuka Mungu alitumia wanadamu, Yeremia, Danieli, Ezekiel, Isaya, hao walikuwa ni wanadamu 100% wenye mapungufu yao kama wanadamu. Kina Hosea, hao walikuwa ni wanadamu 100%. Ukiwafinya wanasikia, sio kwamba ni manabii. Wanapoitwa manabii walikuwa ile hali ya wanadamu walikuwa hawana, walikuwa wanasikia njaa kama vile mimi na wewe vile tunavyosikia, walikuwa wanadamu kama mimi na wewe. Kwa hiyo anasema hivi, ndio maana anasema maana unabii, ndio maana anasema bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu, yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Maanake Roho Mtakatifu alikuwa anawaongoza kunena yale ambayo yametoka kwa Mungu, yale ambayo yametoka kwa Mungu. Alafu anatuambia kwamba Roho Mtakatifu hawezi kutuongoza, Roho Mtakatifu hawezi kutumia neno. Roho Mtakatifu anakuongozaje kama huna neno la Mungu? Roho Mtakatifu anatumia neno la Kristo. Nenda kasome kitabu cha Yohana sura ya 15 sura ya 16. Habari za Roho Mtakatifu pale. Anatuongoza kupitia neno la Kristo, kupitia neno hili, kupitia maandiko haya. So maandiko haya yamebeba ujumbe wa Mungu, ndivyo anatuongoza Roho Mtakatifu. Bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu kwamba nena hivi. Kupe mfano mmoja, kitabu kile cha Samueli wa pili sura ya 12. Kupe mfano. Huyu ni nabii Nathan alikuwa ameenda kwa Daudi. Nikuoneshe vile Nathan alivyokuwa ameongozwa na Mungu akamwambie Daudi. Samueli wa pili sura ya 12, maandiko yanasema, ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwanakondoo mmoja mdogo ambaye alimnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanaye, hula sehemu ya posho lake na kukinywa kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja mgeni, hata msafiri mmoja akamfikilia yule tajiri, naye akaacha kutoa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake wenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikilia, bali alimnyang'anya yule maskini mwanakondoo wake akamwandalia yule mtu aliyemfikilia. Sasa angalia mstari wa 5. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka juu sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani nabii, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili haki yake astahili kufa, naye atamrudishia yule mwana kondoo mara 4, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Sasa angalia majibu ya Nathani kwa Daudi. Majibu ya Nathani kwa Daudi. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiye mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na Yuda, na kama hayo yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadhaa wa kadhaa. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe ukamtoa mkewe awe mke wako, nawe umemvua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umedharau ukamtoa mke wa Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Umeona? Mbele ya jua, manake mchana. Maana wewe umelifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote, mbele ya jua. Manake wazi. Daudi akamwambia Nathan, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathan akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru mtoto atakayezaliwa kwako katikati yake atakufa. Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake. Umeona hiyo? Nabii Nathan alitumwa na Mungu. Kitu gani nilichokuwa nakwambia kwenye ile pointi ya kwamba wanadamu walianena mapenzi ya Mungu kama vile Mungu alivyowaagiza? Kitu gani nataka nikuoneshe hapo? Kitu gani nataka nikuoneshe hapo? Kwenye pointi ya kwamba wanadamu walinena iliyotoka kwa Mungu. Nathan alitumwa, alipewa ujumbe ampelekee Daudi. Akaweka mfano wa watu wawili. Mmoja alikuwa maskini na mmoja alikuwa tajiri. Yule tajiri alikuwa na mifugo mingi, na yule maskini alikuwa na ana kondoo mmoja, na alikuwa anakaa kwa yule tajiri. Alipokuja mgeni, yule tajiri akachukua yule kondoo wa maskini, akamchinjia yule mgeni, akuchukua wa kwake. Sasa alipomwambia hivyo Nathan, alipomwambia hivyo Daudi, maandiko anasema hasira ya Daudi ikawaka, akasema huyu mtu anastahili kuuliwa na yule maskini kurudishiwa mara 4. Sasa maandiko anasema akaendelea akamwambia, sasa mtu huyo ni wewe, maana yake umemuua Uria ukamchukua mke wake. Umeona hiyo? Mwanadamu alinena yaliyotoka kwa Mungu. Kumbuka Nathan ni nabii na Daudi ni mfalme, anapelekewa ule ujumbe. Embu kaa kwenye kiatu cha Nathan. Kaa kwenye kiatu cha Nathan, mfalme, God, mhukumu, judge. Yaani ni mtawala, ni mhukumu. Kwa lugha nyingine Daudi angeweza kukata shingo ya Nathan. Kwa lugha nyingine Daudi angeweza kukata shingo ya Nathan. Sasa ni Nathan anaenda kupeleka ujumbe. Ndio maana nakwambia hivi, kumbuka hiyo, wanadamu walinena mapenzi, ndio maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu ingelikuwa ni mapenzi ya wanadamu, Nathan asingepeleka ule ujumbe kwa Daudi.
Nathani asingepeleka, angekimbia, kwa sababu hakuna jinsi unaweza kupeleka ujumbe kama ule kwa mfalme. Mfalme kwa lugha nyingine ni Mungu, lakini herufi ndogo. Ni kama ni mtawala. Unaposema ni Mungu maana yake ni mtawala, usini miskoti. Ni mtawala, ni mhukumu. Unapeleka ujumbe kwa mtawala, afu anatokea mtu fulani, kabinadamu fulani, kanashusha hadhi, yani kanasema haya si, hili si neno la Mungu. Anatokea mwanadamu fulani ambaye ameshiba makande, anahojiwa, anasema hili si neno la Mungu. How come this? Kila mtu anakuwa mwalimu. Yakobo anasema nini? Yakobo anasema nini? Hatuwezi kuwazuia kwa sababu ni maandiko kwamba watakuja walimu wa uongo, lakini nakuonya wewe tu ambaye unaweza ukawa usitengeneze tu content kwenye mitandao kwa sababu ya kuwa na followers. Lazima uelewe maandiko. Kama unataka kufundisha, fundishwa tena kwa usahihi ndio ufundishe. Sura ya 3, Yakobo sura ya 3 mstari wa kwanza. Ndugu zangu, msio walimu wengi, mkijua kwamba mtapata hukumu kubwa zaidi. Take note of this point. Mtapata hukumu kubwa zaidi. Anakuja mtu anasema kwamba Biblia sio neno la Mungu, kwamba kilichoko ndani ya Biblia sio neno la Mungu. Na anahojiwa kabisa kwenye media, ana ujasiri, anaanza kusema makande yake kwamba Biblia sio neno la Mungu. Brothers, nimekuambia maandiko, nimekuambia na nimekuonesha mfano wa Nathan. Wanadamu waliyanena, wanadamu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu. Nathan alipewa ujumbe, peleka, nenda kaambia Daudi hivi, amemuua Uria ili amchukue mke wake. Kasome pale kwenye Samueli wa pili sura ya 12. Soma yote kwa wakati wako uone. Afu kuja hapa linganisha. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena iliyotoka kwa Mungu akiongozwa na Roho Mtakatifu. Siku nyingine nitakuja kukufundisha preservation of the scripture, preservation of the word of God. Maandiko yalihifadhiwa. Kuna watu hawaamini kwamba maandiko yalihifadhiwa ili sisi tuje kuyapata, na ni Mungu aliagiza yahifadhiwe. Takuja kufundisha kwenye preservation of the word of God. Kama hujui, acha kufundisha. Yakobo anasema mtakuja kuingia kwenye hukumu kubwa, hukumu kubwa, hukumu kubwa. Msio walimu wengi. Yakobo anasema msio walimu wengi, ndugu zangu, msio walimu wengi, mkijua kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Msio walimu wengi mkapotosha maandiko. Tokea mtu anasema Biblia sio neno la Mungu. Biblia ni neno la Mungu 100% pasipo kupungua kitu chochote, halina dosari hili. Mungu leo hai, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye umenipa fursa ya kusema naye. Naomba umbariki, umtunze, umlinde, neema yako iwe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Ni pia ninaomba kwa ajili ya mahitaji yake. Kuna yule ananisikiliza pale anakuhitaji kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya ndoa yake, kwa ajili ya ndugu zake, kwa ajili ya jamii yake, kwa ajili ya jamii ya jamaa yake, kwa ajili ya watoto wake, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana mkono wako wenye nguvu katika jina la Yesu Kristo ukamguse. Gusa maisha ya yule mama, gusa maisha ya yule baba, gusa maisha ya yule kijana saa hii anayenitazama mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Usimwache e Bwana, ana mahitaji mengi ndani ya nafsi yake. Ninakusihi Bwana, kama alivyotumia MB zake kutazama ujumbe huu na kusikiliza, Bwana, ninaomba ukajifunue juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye ni mgonjwa anahitaji uponyaji, yuko pale kwenye kiti, yuko pale kwenye kitanda, amekuwa akifuatilia ujumbe huu katika damu ya Yesu Kristo. E Bwana, mkono wako wenye nguvu, mkono wako uponyaji ukamguse sasa pale katika jina la Yesu Kristo na kumwinua katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki, Mungu akutunze, lakini usisahau kufollow na kusubscribe channel yangu ya YouTube hapo kwenye bio yangu ya TikTok, follow, Hiyo linki, then itakupeleka kwenye channel yangu ya YouTube, subscribe, lakini vile vile kwenye hiyo TikTok channel yangu like na share, lakini follow. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akulinde. Amen.